Sawa, baadhi ya sababu kwa nini watu waliookoka wanakufa kabla ya muda wao. Simeshaandika kichwa? Baadhi ya sababu kwa nini watu waliookoka wanakufa kabla. Sababu ya kwanza ni kutokujua uhalali wa haki yao ya maisha marefu. Nilisema Zaburi ya 82 mstari wa ngapi? Wa 5. Inasemaje? Hawajui wala hawafahamu, hivyo hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Hawajui wala hawafahamu, matokeo yake kutembea gizani. Maana yake ni hii, mtu yote ambaye ajui kitu fulani au hana ufahamu wa kutosha kuhusu hicho kitu, huyo mtu tayari giza litamnyanyasa. Giza ni mwakilishi shetani na kazi zake. Utembea gizani maana yake utembea chini ya utumwa wa shetani au chini ya mipango na uonevu wa ibilisi. Kwa mfano, mtu ajui kwamba kuishi kuna uwezekano wa kuishi mpaka Yesu anakuja, huyo mtu ukimsikia anasema jamani, tusidanganyane jamani, kufa ni lazima tu. Wamekufa maaskofu maarufu, wamekufa watu wazito. Huyu kijana anawadanganya, yeye anawaambia kama nani? Kana miaka 31 katika 32 ndio kanawaaminisha ujinga. Acha wewe kupotosha. Na unasema ila ni kama kweli. Sasa nimepotosha wapi? Kwa tangu ulipoanza kunisikia na kuangalia maandiko mwenyewe. Sasa kutojua na kutokuwa na ufahamu wa kutosha kuhusu chochote, sio tu afya, sio tu kuishi maisha marefu, sio tu eneo la pesa, yaani eneo lote ambalo una ufahamu wa kutosha, una maarifa ya kutosha, hilo eneo ufalme wa giza unakunyanyasa, unaenenda gizani, unaenda gizani. Kwa hiyo watu wengi waliookoka kwenye eneo la maisha marefu wanakwenda gizani kwa sababu hawajafundishwa. Siwezi kulaumu wachungaji sana kwa sababu sio wote wanafahamu haya. Kuna mwingine unaweza kukuta hapo uliokoka una miaka hata 16 tangu umeokoka, hujawahi kusikia? Ndio nasikia leo. Wengi mlichosikia ni kwamba kifo ni njia yetu yote ya kwenda mbinguni. Wakati Biblia hakuna mahali panasema kifo ni njia ya kwenda mbinguni. Kwenye Biblia kuna Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Yaani Yesu ndio njia. Ila sasa hivi wahubiri wameongeza na kifo ni njia. Mtu ukimwambia kwa kweli hakuna sehemu andiko kama hilo, anakuambia tutumie uzoefu. Hata kama sio, si unaona maaskofu wanakufa? Ndio. Wachungaji je? Ndio. Washirika? Ndio. Je, hao wote Mungu awapenda? Anawapenda. Basi kifo ni njia. Yaani wewe unaungaunga hivi alafu hakuna ushahidi wa Biblia unasema kifo ni njia. Si umeelewa point? Sasa ndivyo ujinga, kutojua, kutofahamu kunapelekea shetani atambe kwenye eneo la uhai na maisha marefu.